Leo nitawapa makavu wanaoparamia wapenzi wao bila kuwaandaa. Kama una tabia ya kumparamia mpenzi wako bila hata ya kumwandaa, basi tambua hasara hizi zinakuhusu. Kamwe mpenzi wako hawezi kuridhika na wewe, hususan mwanamke wako. Mwanamke anahitaji maandalizi ya kina kabla ya kuingiliwa. Ukimparamia bila maandalizi, hawezi kabisa kufika kileleni. Unaweza kusababisha michubuano na maumivu makali katika sehemu za siri kwa ajili ya ukavu. Maandalizi husaidia kutengeneza kwa ute ute unaosaidia uume kupenyeza ukeni kwa urahisi zaidi. Kumparamia mpenzi wako bila hata kumwandaa ni ishara tosha haumpendi. Unajali hisia zako tu na sio hisia zake. Ni ishara ya kuchokana, na hii hutokea hasa kwa wapenzi waliokaa katika mahusiano kwa muda mrefu. Kumparamia kunaweza kumfanya akuchoke kimapenzi. Unajikosesha mautamu kitandani na pia unamdhulumu mpenzi wako wa haki yake ya kufurahia penzi. Swali: je, huwa unamwandaa mpenzi wako kabla ya kufanya mapenzi au ndo unamparamia kama jogoo?
Siku zote neno langu sio sheria, sio lazima ulifanyie kazi. Unao uhuru wa kuishi unavyotaka. Ni mimi Man Leonard. Usisahau kufuatilia masomo yangu yajayo na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard ili uwe wa kwanza kujifunza na kufahamu mambo kadha wa kadha. Asante kwa kunisikiliza. Naomba nikutakie siku njema.